Kana kila siku ambavyo unaenda unakuwa na sauti kali sana.
Shwari shwari shwari, unajua tulikuja kwa ajili ya kufungua kampeni, sawa. Kwa kilichotokea tumeshamaliza, kuna wasanii wengi, time ni fupi, lakini wote tumeonyesha kwamba tuko nyuma ya Rais Magufuli. Kwa hiyo wasanii wote wako nyuma ya Rais Magufuli, ndio kitu ambacho naweza nikaongelea sababu imefanya sisi tuje hapa. Tumekuja ku support rais yetu Magufuli. Kwa hiyo
Labda huu mwenendo ambao Rais Magufuli aliufanya kwa kipindi hiki cha miaka 5 ndio maana imesababisha vijana wengi sana kuonekana kusapoti Chama cha Mapinduzi, ama vipi? Ama kuna kitu gani kingine ambacho watu wengi hatukijui?
Kuna maswali kwenye hiyo jambo kabisa ya mheshimiwa ile nani utawala wa Rais Magufuli. Kuna maswali kweli, kile kitu kiko wazi kinaonekana kabisa kwamba katisha. Yaani katisha, kiufupi katisha zaidi. Kinajulikana kwamba katisha, haina mjadala hata kidogo bro.
Yeah. Ukija kwa Christian Bella ni mkali wa muziki wa dance Tanzania, lakini sasa hivi tunakuona bro kama hatusikii zile vibe zako ambazo tumezizoea way back.
Na event
Zile nani maani tu ngoma zako yani
Michael Jackson aliachia ngoma baada ya muda gani? Nataka nikuulize. Unajua kujua artist mzuri ni kuachia ngoma kila siku ndio kujua mtu kama ni vipi? No. Mimi nafanya show nyingi sana, bado nafanya show nyingi sana. Kuachia ngoma haijalishi kwamba labda nimefanya maksudi, no, lakini artist pia utakiwi pia kila siku tu iwe hivyo. Kuna muda unatakiwa kuachia ngoma muda wote, na pia kuna muda unatakiwa kwanza ujipange, watu wawe na hamu. Watu wawe na hamu, baadaye unawaletea vitu. Kwa mfano sasa hivi sikia tufunge interview. Nakupa wewe kwamba natoa album Mungu akipenda mwezi ujao. Ndio kitu ambacho kikubwa naweza kuambia kwamba huu ukimya ambao nilikuwa naiongelea sio ukimya kwamba nimelala usingizi na kula ugali nimelala. No, ile ukimya nilikuwa namalizia album yangu, na pia nilitaka ichukue, lazima ichukue time. Nimemaliza kurekodi album yangu, itakuwa na nyimbo 10 na video 8. Nimesha record video 5. Bado video 3 ndio tutakwenda sokoni. Kwa hiyo ukimya sio kama tulikuwa tumelala usingizi, no, bado tunafanya show. Wanaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii na mikoa mbalimbali tunaenda tunafanya show. Au sio? So kiufupi ndio hivyo taarifa ambayo kwa leo.
Hiyo album kidogo.
Sababu leo tulikuja kuongelea, tulikuja kwa ajili ya Rais Magufuli. Kwa hiyo album next month.
Mimi ningependa nifahamu kidogo ni albamu hiyo. Tutegemee kuona collab za kimataifa kutoka kwa
Kwa nini yeye tu mataifa? Kwa nini mnafanya wasanii wafikirie tu collab za kimataifa? Msifanye wasanii wa Afrika wa focus sana kwamba lazima iwe na collab international, no. Tujivunie na vya kwetu. Tujivunie na vya kwetu, sawa? International wao pia wanaweza kutafuta sisi. Lakini hata kama kipo, hata kama kuna collab international utaijua baadaye. Lakini kuna collab lakini sio nyingi. Lakini msifikiri kwamba lazima tu collab international, mnaharibu fikra za watu.
Wasanii wengi
Tunaimba muziki ya Kiswahili, tunaimba Kiswahili. International watasikiliza sisi kupitia YouTube. Watatusikiliza sisi. Watatusikiliza tu. Tutaipush muziki wetu mpaka international, wataijua Kiswahili, watapenda Kiswahili.
Wasanii wengi wanakuja na album. Tumeona Ommy Dimpoz naye pia ametangaza album, lakini pia wapo wengi. Harmonize pia ni mmoja kama mtu ambaye ametoa album mwaka huu. Unahisi album ni kwa sasa hivi imekuwa ni kitu chenye nguvu sana kwa mziki wa soko la Tanzania?
Album ni heshima kwa msanii. Chata kubwa kwa msanii kuwa na album ni heshima kubwa kwa msanii. Mambo ya mauzo tusiangalie sana. Tusiangalie sana mauzo album, lakini ujue kwamba msanii lazima uwe na album nyingi kiufupi. Iwe mauzo sasa hivi sio mazuri. Lakini lazima tuwe na album nyingi. Sawa mwanangu?
Asante sana bro.
Tutaongea zaidi eh? Sawa.
Bana, ilikuwa ni moja kati ya interview fupi ambayo tumefanya na mkali wa muziki wa dance Tanzania Christian Bella. Amezungumza vitu hivyo ambavyo vilimfanya watu waone kama mbona bro kama yuko kimya hivi, yuko chimbo gani na anafanya kitu gani? Amezungumza kwamba yuko chimbo kwa ajili ya kuandaa albamu ambayo inakaribia kutoka hivi soon. Kwa hiyo ni vitu hivi ambavyo ameviongea Christian Bella Obama. Kitu cha mimi ni kwamba ili mradi uwe member zaidi, bonyeza alama subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa update zaidi. Asante.